Baada ya Twaha Kiduku kushinda pambano lake dhidi ya Dullah Mbabe, mkuu wa wilaya ya Morogoro Mheshimiwa Albert Msando amemtangaza Kiduku kuwa ni balozi wa kulitunza bwawa la Mindu. Ikumbukwe kuwa maji haya yanayopatikana katika bwawa la Mindu ndiyo maji yanayotumika na wakazi waliopo katika halmashauri hii ya manispaa ya Morogoro. Tunataka kuzungumza na Twaha Kiduku kutaka kujua ni namna gani ambavyo ameupokea ubalozi huu wa kulitunza bwawa la Mindu. Kaka, kwanza hongera kwa kuteuliwa au kuchaguliwa kuwa balozi wa kulitunza bwawa la Mindu.
Bwana, asante sana. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hiyo. Na pia nampongeza sana Albert Msando kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Umeona, kiufupi wananchi wengi wanamkubali kutokana na tabia yake anavyoishi na wananchi wake. Kwa hiyo mimi jambo la bwawa la Mindu nimelipokea vizuri, na jana tulikuwepo pale, tumekula samaki kidogo, au sio? Kwa hiyo naambia na watu wengine ambao Watanzania kwa ujumla, sio wana Morogoro peke yake, wakaribie, kwa sababu patakuwa pana mvuto wake, ni ukienda kukaa pale hata na familia yako hamna vurugu, hamna nini, unapata upepo, sio upepo wa bahari, upepo wa bwawa ni mzuri zaidi. Kwa karibuni sana Watanzania wote kwa ujumla.
Okay. Sasa wewe ukiwa kama bondia utahamasisha vipi utunzaji wa lile bwawa hasa pale unapokuwa na mapambano ya nje?
Hapo kikubwa kabineti yangu ndio itakayofanya kazi, kwa sababu mimi niko chini ya uongozi. Kwa kama kuna lolote kabineti yangu itakaa pamoja nami, watachonipangia na mimi ndio nitachokifanya.
Tunazungumza na coordinator wa Twaha Kiduku, coordinator ambaye huwa anashughulika sana na mapambano yote ya Twaha Kiduku. Tunataka kujua, mara nyingi sana Twaha amekuwa akipigana mapambano haya ya kawaida. Utaratibu ukoje kuhakikisha kwamba Twaha anapigana kwenye mapambano ya kupata mkanda?
Okay, naitwa Rashidi Feruzi, ni coordinator wa Twaha Kiduku. Kwa sasa mapambano yanayofuata yote ni ya ubingwa na mkanda, na vilevile tumeangalia kwa jicho la tatu. Twaha sasa hatocheza na bondia wa ndani. Tumebezi sana kwa mabondia wa nje, tutaanza soon, mtapata habari njema. Kuna bondia wa nje, tuna uongozi upo kwenye maongezi wa kumleta bondia kutoka nje, utakuwa ubingwa wa mkanda. Kwa hiyo mnavyotaka vitakuja muda si mrefu. Huu ndo msimu wa Twaha, kila kitu kitaenda vizuri. Tumepokea ofa nyingi sana nchi tofauti, watu wote wanataka kucheza na Twaha.
Okay.
Tuna zaidi ya nchi 7 wote wanataka kucheza na Twaha na ni ubingwa wa mikanda tofauti tofauti duniani.
Ambao wameomba kucheza. Pia tumesikia kwamba kuna nchi saba ambazo mabondia tofauti tofauti wameomba ofa ya kutaka kucheza na Kiduku. Meneja wa Twaha Kiduku, hii issue ikoje?
Kwa majina naitwa Ibrahim Ramadhani Nyange, ni meneja wa Kiduku, pia timu Kiduku lialia yani. Yeah, sisi ndo nani jasho na damu na Kiduku hapa.
Sawa. Utaratibu wa kuhakikisha Twaha Kiduku sasa anacheza mapambano ya nje ukoje ukiwa wewe kama meneja wa Twaha Kiduku?
Tumepokea ofa nyingi sana, nyingi sana, ila unasema mara nyingi lile yani uamuzi wa haraka haraka unakuwa mbaya. Kwa hiyo tuko na management, tumekaa chini tutulie kwamba tufanye vipi, tuache lipi, na pia tumpe mapumziko kidogo bondia wetu, maana ametoka kufanya kitu kikubwa sana. Uongozi umesimama imara na bondia yuko imara, kwa hiyo nina imani itakuwa kitu kizuri, na ilikuwa shida kubwa, ilikuwa pambano hili la mwisho na huyu bwana Abdalla Pazi ndio ilikuwa pambano la mwisho. Badala hapo sasa tumekaa chini sasa ili tumeingia, tuseme tumeingia jikoni kuandaa chakula kizuri. Kwenye mkae mezani hapo vitu vizuri vinakuja.
Sawa. Wanasema Twaha Kiduku amekuwa akipambana mapambano ambayo sio ya mikanda. Nyinyi mmejiandaaje kuhakikisha kwamba sasa Twaha Kiduku anaanza kupambana na kupigana kwenye kupigania mikanda?
Yani ndio tumesema pambano la mwisho lilikuwa hili. Basi badala hapo tunataka pambano lenye mikanda, lenye tija na mbondia mwenye nyota nzuri za kumpushi na yeye vile vile asogee pale alipokuwa. Kwa hiyo kuna vitu vizuri sana vinakuja.
Sawa. Dua.